Sababu uchaguzi sio mali ya kamati ya uchaguzi.
Ndio.
Uchaguzi ni wa wanachama. Kwa hiyo tukaliwasilisha kwenye mkutano mkuu, wao wakaridhia wapige kura, kwa hiyo wakapiga kura.
Lakini kuna baadhi ya wagombea wengine baada ya kutangaza matokeo hawajaonekana. Hili kikatiba liko vipi?
Hiyo haina shida. Matokeo yakishatangazwa unaweza ukaondoka, unaweza ukabaki, lakini hiyo haibadilishi kitu. Ni mwenyewe unavyojisikia tu. Yeah.
Mwenyekiti, imekuwa ni siku ya aina gani kwa siku ya leo unapokamilisha mchakato huu wa uchaguzi?
Mimi kwangu imekuwa siku nzuri. Japo imekwenda imekuwa siku ndefu na ngumu, lakini mwisho wa siku napumzika, naona nimefanya kazi nzuri.
Yeah. Na taswira hii sasa ambayo unaiona leo kupitia mkutano huu, ambapo kulikuwa na mabadiliko mengi ya kupunguzwa hadi wajumbe wa kupiga kura, kwa maana ya wanachama wanaotakiwa kupiga kura, umekuwa na wepesi au uzito wa aina gani?
Kila siku hakuna uchaguzi ambao rahisi. Kila uchaguzi una process, it's a process unakwenda nayo, kuna changamoto zake. Hata ungesema ulete watu wa nchi nzima, tungemaliza tu mwisho wa siku na kungekuwa na changamoto zake. Hata wakija wajumbe 30, 20 pia kutakuwa na changamoto zake. Lakini niseme yote kwa yote uchaguzi umekwenda vizuri. Na process ilikuwa ya wazi sana, kila mtu amefollow. Yeah.
Labda hakukuwa na changamoto yoyote kuelekea.
Changamoto hazikosi kwenye maisha, lakini inategemea changamoto ndogo au kubwa. Changamoto zinakwamisha, nyingine zinatatulika, basi mnakwenda mnafanya. Asante.
Mheshimiwa, matokeo yametoka, umefanikiwa kuingia katika watu watano ambao wapo kwenye kinyang'anyiro cha kugombania kwenye nafasi ya watendaji. Labda unaweza kuzungumziaje?
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa mgumu, nafasi zilikuwa ni chache na wagombea tulikuwa wengi. Kwa hiyo ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuniamini na kutuamini wajumbe wote katika kuingia kwenye kamati ya utendaji.
Kitu gani ambacho utaenda kumshauri cha kwanza kabisa Rais Engineer Hersi aanze nacho?
Rais ameahidi vitu vingi ikiwemo ujenzi wa viwanja, maboresho ya jengo letu la pale Jangwani, lakini pia kituo chetu cha michezo kule Kigamboni, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kutawala soka la ndani kwa kutoa makombe yote, lakini pia kuimarisha timu zetu za vijana na akina mama, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuza mahusiano kati ya makao makuu ya klabu na matawi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa kama wajumbe, kama watendaji ni kumkumbusha kwenye vikao kuhakikisha kwamba ahadi zetu zote zinaenda kutimia.
Mara nyingi ulikuwa Dodoma, kampeni zilikuwa chache sana, naweza kusema mfanya kampeni labda mara moja, labda kwa hilo siri ya ushindi ni nini?
No, mimi Yanga nafahamika muda mrefu, mchakato wangu, mchango wangu kwenye Yanga unafahamika. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wanautambua. Kwa hiyo haikuwa kitu cha ajabu wao kunipa kura.